Anzia jijini Dodoma. Hatimaye mkurugenzi wa TANESCO atakiwa kujieleza mbele ya kamati ya Bunge. Kamati ya kudumu ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya Uwekezaji na Mitaji ya Umma PIC imetoa agizo hilo kwa mkurugenzi mkuu Maharage Chande na mwenyekiti wa bodi Omar Issa kwa kushindwa kufika kwenye kikao licha ya kupewa taarifa tangu Januari 5 mwaka 2023. Licha ya baadhi ya watumishi kufika kwenye kikao cha kamati, PIC iliwafukuza kwa maelezo kuwa waliotakiwa kuwa mbele ya kamati hiyo ni viongozi wakuu wa shirika la TANESCO. Mwenyekiti wa kamati Jerry Silaa alisema barua ya kuwaita iliandikwa tangu Disemba mwaka 2022, lakini wao walipata Januari 5 mwaka 2023 na wao kusema chochote. Leo wamekuja baadhi ya watumishi. Hii ni dharau kwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye kamati ya kudumu ya Bunge ya Uwekezaji na Mitaji ya Umma PIC imetoa agizo hilo kwa mkurugenzi mkuu Maharage Chande na mwenyekiti wa bodi Omar Issa kwa kushindwa kufika kwenye kikao licha ya kupewa taarifa tangu Januari 5 mwaka 2022. Na jukwaa la uchumi limesema licha ya kuwepo kwa dalili za kupungua kwa mfumuko wa bei, mataifa ya Afrika yanaendelea kukabiliwa na kwa mwaka mgumu kwa sababu ya uagizaji bidhaa nje na mishahara duni kwa wafanyakazi wa taifa husika. Naibu mkurugenzi mkuu wa shirika la fedha kimataifa IMF Gita Gopinath amesema matumizi ya chakula yanazidi kuongeza mzigo kwenye kipato cha kaya nchi maskini zikilinganisha na nchi tajiri, huku gharama za nishati na nyumba zikiwa juu ya asilimia 30 tofauti na mwaka 2019. Aidha, imeelezwa kuwa mfumuko wa bei na vipengele vikuu vya gharama za maisha, vyakula, nyumba na nishati vitazidisha tatizo duniani kote kwa kuongeza watu wanaoishi katika umaskini badala ya kupunguza watu wanaoishi katika umaskini. Ni ripoti ya WEF. Afrika itaendelea kukabiliwa na gharama kubwa za maisha mwaka 2023. Na taarifa kutoka huko Iringa, aliyeshauriwa ambake dada yake ili apate utajiri afungwa miaka 30 jela. Mbali na hukumu hiyo, Frank Kigomba mwenye umri wa miaka 31 ambaye ni mkazi wa kijiji cha Kisinga ametakiwa alipe fidia shilingi milioni 5 kwa kosa la kumbaka dada yake kwa tumbo moja mwenye umri wa miaka 15. Kamanda wa polisi mkoa wa Iringa ACP Alan Makumbi amesema uchunguzi ulibaini mtuhumiwa alishauriwa na mganga wa kienyeji na baadhi ya ndugu zake afanye tukio hilo. Ni taarifa kutoka huko Iringa. Aliyeshauriwa mbake dada yake ili apate utajiri afungwa miaka 30 jela. Na katika michezo na burudani, Rihanna na Tems watajwa kuwa mara ya kwanza kuwania tuzo za Oscar. Mwimbaji Temilade Openiyi aka Tems kutoka Nigeria ameweka historia kuwa msanii mwenye muda mfupi kwenye muziki na kufanikiwa kutajwa kuwania tuzo ya Oscar kupitia wimbo wa Lift Me Up ulioshiriki kuandika pamoja na Rihanna. Licha ya ukubwa wake kwenye tasnia ya muziki, kwa mara ya kwanza mwimbaji Rihanna naye amefanikiwa kuingia kwenye kipengele cha Best Original Song kupitia wimbo wa Lift Me Up uliotumika kama soundtrack ya filamu ya Black Panther Wakanda Forever. Tems amefanikiwa kushinda tuzo zaidi ya 30 na ametajwa kuwania zaidi ya tuzo 80 hadi sasa. Rihanna amekuwa kwenye muziki kwa takriban miaka 18 hadi sasa. Ana tuzo 235 na kutajwa kuwania zaidi ya tuzo 630. Ni wanamuziki hao katika michezo na burudani. Rihanna na Tems watajwa katika mara ya kwanza kuwania tuzo za Oscar. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.